Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na swala ambalo naona linawahangaisha watu wengi, na swala lenyewe ni acha kufukuzia furaha. Lakini kabla sijaanza, naomba ufanye mambo haya mawili. Jambo la kwanza, bofya kitufe cha subscribe hapa chini, na jambo la pili, bofya kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. Kwa hivyo wewe upo katika situation ambayo huna furaha, huna raha, you are not enjoying life. Unatamani vitu fulani vitokee ili uanze kuenjoy maisha yako. Inawezekana unataka kuoa, hujaoa, na unaona nikishaoa nitafurahi. Inawezekana huna usafiri na unaona ukipata usafiri utafurahi. Inawezekana huna kiwanja na hujajenga, na ukija kujenga siku moja utafurahi. Now, one thing I want to tell you is that none of those things are going to make you happy. Hivyo vitu havitokufanya ufurahi. Unaweza ukafurahi kwa muda mfupi, wiki, ukiwa ni mtu hodari unaweza ukafurahi mwezi mzima, but after that maisha yanarudi pale pale. Now, why am I telling you this? Kwa nini nakwambia haya? Because this is what I see kwa baadhi ya wanafunzi wangu, kwa anaishi na stress miaka mingi ili apate furaha ya siku moja, which is kind of stupid. Okay? Wewe unahangaika miaka 5 na stress za maisha na ukatimiza ile ndoto uliokuwa nayo, labda ulitaka kununua kitu fulani au kusafiri sehemu fulani, unafurahi kwa kipindi kifupi, ikisha unarudi tena katika stress kwa miaka mingi tena ili upate kufurahi kwa siku chache. So kama maisha yako unaishi hivyo, I am telling you, hutoishi maisha furaha. So kama hivi vitu havikupi furaha, so what do you need to do? Inabidi uweze kupata furaha whether unavyo hivi vitu au huna. Kwa hivyo usiweke furaha, usibandike furaha katika vitu ambavyo haviko mikononi mwako au haiko ndani ya nafsi yako. So you need to find a way to be happy no matter what. Okay? Now, a good place to start, sehemu moja nzuri ya kuanza kufurahi ni kitu ambacho tunaita ni gratitude, shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. No matter how the situation. Sisi Waislamu tumefundishwa kitu kimoja kuwa no matter how bad, how the situation is, tunatakiwa kusema alhamdulillahi ala kulli halin. Namshukuru Mwenyezi Mungu no matter what the situation is. Haijalishi hali yangu ikoje sasa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninaishi, ninapumua, I'm getting fresh oxygen. Unajua, imagine ingekuwa hamna fresh oxygen sasa hivi ingekuwaje? Kuna watu wengine wamelazwa hospitali mahututi, mimi natembea naishi, okay? Kuna watu wengine wamepata janga kubwa huko, but I'm doing good. Always ukianza kuangalia vitu ambavyo vya kukufurahisha vimejaa tele, you have a lot of things that makes you happy. So start with your day with gratitude. Anza na siku yako na furaha, anza na siku yako na shukrani, na ukianza kushukuru utaanza kujisikia vizuri na utakuwa ni mtu mwenye furaha na utakuwa na positive energy, na ile positive energy basi ita attract hivyo vitu uliokuwa unavitamani. Okay? So lakini ukiamka asubuhi unaanza kustress, sijui itakuwaje leo kazini, sijui bosi wangu atafanyaje. Ukaanza kustress, mimi jamani nilikuwa natamani Kuingiza milioni 10 mwezi huu, lakini naona sijui itakuwaje. And you are wasting your days, you are wasting your months. Unapoteza masiku na miezi, una stress tu na unaishi maisha ya kustress. And I'm telling you, you're not going to be a happy person. Hata ukipata hivyo vitu, you're not going to be happy. Ndio maana wapo baadhi ya watu ambao wamejaliwa mali, wamejaliwa utajiri, but they're not happy because this is how they live. Hivi ndo wanavyoishi. Okay? Kila siku wao ni kufukuzia kitu tu. Kuwa okay, mimi nataka nipate sijui usafiri mzuri. Haya, anaanza safari ya kufukuzia usafiri mzuri, anapata. Okay, safari inayofuata ni kufukuzia nyumba ya kifahari, anaifukuzia, anaipata. Safari inayofuata sijui ni kufanya kitu fulani. Yeye yupo katika kufukuzia vitu tu, lakini haenjoy muda na watoto wake, haenjoy muda na mke wake, watu waliokuwa karibu, yani wanamwona huyu mtu yani ana mahasira tu. So, and this is the problem. So sometimes inabidi ukae, utulie, upause, ujiulize, hivi kwa nini mimi na stress? Hivi kweli hivi vitu nilivyokuwa navyo ni vya kunifanya niwe na stress kiukweli? Is it really? So why am I, kwa nini nafanya maisha yangu magumu? Start enjoying. Tembea nje, angalia miti, enjoy, pumua. Ukila chakula, feel ile taste ya chakula. Live the moment, ishi maisha yako. Every second, feel it, enjoy it. Okay, ukiwa na mke wako mkumbatie, mwambie nakupenda, mbusu mke wako, kaa na watoto waangalie machoni, enjoy that moment. That is how you become happy. You don't become happy kwa sababu unaingiza milioni 10 au milioni 100 au milioni, I don't know, whatever millions every month. That's not. Na kama unatafuta happiness kwa njia hiyo, I'm telling you, huyo mtu anayekuuzia formula hiyo kisha kupoteza. So my message to you today is, don't chase happiness. Usifukuzie furaha. Be happy right now. Furahi sasa hivi. Na kama hujui uanze wapi, anza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa umepewa uhai na ukafanikiwa kuangalia hii video na kupata hii information. I hope umeenjoy video ya leo. Kama umeenjoy, naomba comment chini, tell me what you think. Bofya like vile vile, share hii video kwa watu wengine nao wafaidike, na usisahau kulike na kusubscribe hii video. Mimi ni Dr. Said Said, tutaonana kesho katika video nyingine. Talk to you soon. Peace.